Ni fainali ya timu za vijana wenye umri chini ya miaka 17 kati ya timu ya Champion na ABC ikitimua vumbi katika viwanja vya Kawe jijini Dar es Salaam. Kabla ya fainali hiyo ulifanyika mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu kati ya Makabe dhidi ya Kijitonyama, ambapo baada ya sare ya goli 1-1 katika muda wa dakika 90 mchezo huo ukamalizika kwa mikwaju ya penalti na Kijitonyama kupata penalti 3 na Makabe penalti 1. Baada ya kushuhudia timu ya Makabe ikikosa penalti 2 huku vijana wa Kijitonyama wakifunga mikwaju mitatu ya penalti, nikataka kujua, je, vijana hawa wanapata mafunzo ya upigaji wa penalti?
Siku mbili kabla ya mechi huwa tuna train jinsi ya kupiga penati.
Tatizo sio nani walimu, ila tatizo sometimes inakuwa ni wachezaji wenyewe. Sometimes tukishaliona tunachukua maelekezo vizuri, ila tukishaenda kwenye goli inakuwa na kitete fulani.
Walimu wa timu zote mbili wakazungumzia mashindano hayo.
Vyema kuwa pamoja na kuorganize mashindano ya vijana. Bila ushirikiano hawawezi wakafanya, kila mtu akifanya kivyake inakuwa haina nguvu na wala haisaundi kwenye, inakuwa haina nguvu.
Mashindano kama haya yafanyike mara kwa mara, kila baada ya miezi miwili, miezi mitatu, yaandae kama haya ili watoto waoneshe vipaji vyao.
Timu ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 ya Champion imenyakua ubingwa wa vijana wa mkoa wa Kisoka wa Kinondoni baada ya kuifunga ABC magoli 2-0, huku Kijitonyama ikichukua nafasi ya tatu kwa kuifunga Makabe kwa mikwaju ya penalti 3-1. Malio CHETO, TBC, Dar es Salaam.